Mkuu wa mkoa huo Paul Makonda akizindua uwekezaji huo katika shule ya msingi Mapinduzi ametoa wito kwa wadau na wananchi kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha elimu inapatikana katika mazingira rafiki kwa wanafunzi na walimu. Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa ameamuru kukamatwa papo hapo mtu mmoja anayedaiwa kununua sehemu ya eneo la shule ya msingi Mapinduzi alilouziwa na mtu ambaye hakufahamika mara moja, na kuonya wale wote waliovamia maeneo ya shule, hospitali na maeneo mengine ya umma kuondoka kwa hiari yao wenyewe.
Walimu hawa ambao tumeamua kuwajengea ofisi wanastahili zaidi ya ofisi, lakini tunaanza na ofisi kwa sababu ndio uwezo wetu, na uwezo huu unatokana na sisi wenyewe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa wewe kama mzazi unaona kabisa kwamba umepata elimu bure, mwanao alikuwa hawezi kwenda kusoma, ameenda kusoma. Hata kama huwezi kununua mfuko mmoja wa simenti ukaupeleka kwenye shule husika, beba hata jiwe moja kama sehemu ya mchango wako kwenye msingi wa ofisi zinazojengwa. Si tu kwamba utakuwa umewatia moyo walimu, bali utampa nafasi hata mtoto wako kujifunza ya kwamba baba au mama naye anatambua umuhimu wa elimu, na ndio maana akabeba jiwe kupeleka wapi? Ofisini.
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Shule yetu ina changamoto kama ifuatavyo: baadhi ya wananchi wa Kigogo kuvamia mipaka ya shule kwa kujenga na kuishi ndani ya eneo la shule. Ukosefu wa uzio ambao kwa namna moja au nyingine vibaka na panyarodi imekuwa ndiyo eneo lao la kuvamia, la kuvutia bangi na kufanyia michezo kama vile mipira ya miguu kwa mida ya jioni. Na athari tunazozipata ni watoto kuporwa vifaa vyao kama mabegi na viatu.
Katika hatua nyingine, kampuni ya mawasiliano ya Halotel imekabidhi kamati ya ujenzi wa nyumba hizo za walimu shilingi milioni 50 ikiwa ni kuunga mkono juhudi za kuboresha elimu.
Katika mradi huu wa ujenzi wa shule wa ofisi za walimu tumeanza kwa kutoa mchango wa fedha, lakini vile vile pia sisi tunaamini kama wadau tutaendelea kuwa pamoja na kuendelea kuwekeza michango yetu, kwa sababu tunaamini kwamba tuko tayari kuunga mkono uongozi ambao uko tayari kuweka alama kwa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umekuwa kiongozi kijana ambaye unaangalia ni nini ambacho unaweza ukakifanya ili kesho na kesho kutwa iwe ni alama ya uongozi wako. Sisi kama kampuni ya simu tuko tayari kuendelea kuunga mkono jitihada hizi na jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha haya yote ambayo yanapangwa na serikali pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Kwa niaba ya kampuni ya simu
Hivi ni dhahiri kwamba tukio hili linaonyesha dhamira ya dhati kwamba mradi huu unafanikiwa. Naomba nikuhakikishie ya kwamba sisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunao hari na morali wa juu, nia ya dhati na uwezo wa kufanikisha mradi huu. Ni ombi letu kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla na wadau mbalimbali wanaopenda maendeleo wote kwa ujumla kuendelea kuchangia mradi huu muhimu kwa maendeleo ya taifa letu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.